Habarini za mchana. Natumaini mko salama kabisa, ndugu waandishi wa habari. Nimefurahi kukaa mbele yenu leo kwa ajili ya mchakato ambao tumekuwa tukiusubiria kwa muda mrefu na tumekuwa tukitamani tuone matokeo yake. Kwanza napenda kutoa pongezi za dhati kabisa kwa mradi wa USAID Tulonge Afya ambao umeleta Sitetereki, na kupitia Sitetereki tukasema sasa ni nafasi ya binti kufanya vizuri kwenye industry yetu ya rap, na tumshikilie, tumkumbatie, na ndio maana kikaja kitu kinaitwa Sitetereki Rap Challenge. Kama mwanzoni ambapo tulikutana tukazungumza Sitetereki Rap Challenge ni nini, target yake kubwa ilikuwa ni nini. Target yake kubwa ilikuwa ni kumleta binti mwingine kwenye industry yetu ya rap, lakini sio binti tu, ni binti ambaye anajijua, anajitambua, lakini pia anaijali afya yake, kwa sababu mimi naamini ndoto yoyote kubwa inabidi pia iangalie na wewe unataka kufika wapi, wewe ni nani, una vitu vingapi vya kufanya, lakini afya yako unaitizama kwa kiasi gani. Tulifanikiwa kwenda kwenye shule ya Alpha, na kupitia shule ya Alpha tukutana na vijana wengi wadogo ambao tuliambiana vitu vingi ikiwemo afya yao, branding, maisha yao kiujumla, jinsi gani unaweza ukaprotect afya yako. Ukikumbuka kwenye Sitetereki Rap Challenge kila mtu alikuwa anachana kivyake, lakini message kubwa ni kwamba kesho yangu inabidi ikae hivi, na ili ikae hivi kuna vitu kama mimba za utotoni inabidi nizi avoid, kuna magonjwa ya zinaa, lakini sio tu kuna magonjwa ya zinaa, ni jinsi gani naweza kushindana nayo ikiwemo kutumia condom na vitu kama hivyo. So hiyo ilikuwepo, na katika challenge yetu hii mchakato ulikuwa mrefu sana mpaka tumekuja kufanikiwa sasa kumpata mshindi, maana tulianza kupokea kazi za mabinti mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, tukaangalia, tukaenda, ikapatikana top 5, tukaenda, tukafanikiwa sasa kuipata top 3 ambao ni hawa hapa niko nao. Unamuona Yusta, naomba wasalimie.
Habari za mchana. Kama alivyonitambulisha dada Frida the Madam President mwenyewe, naitwa Yusta, ndio jina ambalo natumia kiusanii, ni female rap.
Yes.
Asante.
Habari zenu, naitwa Teddy, ni mshiriki wa Sitetereki Rap Challenge, natokea Mwanza. Ya, nashukuru kuwa hapa na familia nzima ya Sitetereki, asanteni sana.
Habari zenu, naitwa Maite P, ni mmoja ya washiriki wa Top 3 wa Sitetereki na nashukuru kuwepo hapa.
Yes, so mchakato mzima ulienda hivyo na tukafanikiwa kuwapata mabinti watatu, na baada ya kuwapata mabinti watatu tukaamua sasa tunaenda wapi, wapi wanaweza wakapima talents zao kwenye level ya ukubwa walionao kwa kazi walionayo. Tukasema tuende kwa producers, tukaamua kuinvolve producers ambao wanafanya kwenye hii industry wakiwa wanajua kabisa kile ambacho wanachokifanya, na wakatoa marks zao. Baada ya kuwasikia walienda studio, zikapigwa beat, kila mtu akafanya kwenye level yake aliyokuwa akiweza na uwezo wake, na maproducer kufurahishwa na hicho kitu. Baada ya kufurahishwa wakaamua kutoa sasa points zao. Naomba niwape points za maproducer tofauti. Producer wa kwanza ni David Makodi, kutokea Mayvid Records. Yeye alirate hivi. Kwa Teddy Vanilla alimpa 8 ya 10, hongera sana. Yusta Uswazi alipewa 7 ya 10, hongera sana. Maite Pelosi alipewa 4 ya 10, hongera sana. Tukatoka hapo tukaenda kwa Bin Laden ambaye yeye ni Tongwe Records. Maite Pelosi alipewa 9 ya 10, hongera sana. Teddy Vanilla alipewa 6 ya 10, hongera sana. Na Yusta Uswazi alipewa 6 ya 10. Tukatoka hapo tukaenda kwa producer Alonem ambao Teddy Vanilla alipewa 9 ya 10. Maite Pelosi alipewa 7 ya 10 na Yusta Uswazi yeye alipewa 6 ya 10. Tukatoka hapo tukaenda kwa Ringtone ambao Ringtone Teddy Vanilla alimpa 7 ya 10, Maite Pelosi alipewa 5 ya 10, huku Yusta Uswazi akipewa 5 ya 10. So baada ya kupokea matokeo kama ambavyo yamesomwa hapo juu, na tukaamua kuhakiki na kuanzia mwanzoni ikiwemo reaction ya kilichofanyika kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali ambao walikuwa wakipostiwa na nini na comment za watu. Sasa tumefika wakati wa kumtaja mshindi wetu, lakini kabla hatujamtaja mshindi, naomba niseme hichi. Inawezekana kwa 100% hujawa mshindi hapa, Lakini tayari umeshakuwa mshindi. Kwanza nimepata taarifa nzuri, all the producers waliotoa mask wamesema pia wanatamani kufanya kazi na nyinyi. So that's a big deal. Lakini pia nafasi tu ya kuonekana na watu na kuelewa mna uwezo fulani na nini, na imagine radios tofauti tofauti zimewataja zikiamini ukali wenu. Lakini tukiachana tu hizo, mmepostiwa na mitandao ya kijamii mikubwa ambayo imewaona. Ni it's a big platform. Ukiitumia vizuri mafanikio ni makubwa. So ladies and gentlemen, kwa heshima kubwa kabisa, nikiwa kama balozi wa Sitetereki Rap Challenge, naomba nimtangaze mshindi. Na mshindi wa Sitetereki Rap Challenge sema hii imeniona, yani pigwa ngumi. Jamani, mshindi wa Sitetereki Rap Challenge, narudia tena, yoyote kati yenu sana, kwa yoyote ambaye mmesimama hapa na mpo, mmefanya kazi nzuri. Na mshindi, hata msipokuwa washindi, naomba niongee kitu kingine tena. Nilikuwa naongea na timu yangu ikiwemo Slim Sal, tukasema we need a song na nyie wote watatu. So I am happy that mbali na yote nitaenda kutengeneza kazi ambayo naamini itakuwa kali sana, ambayo tukiweza kutengeneza wote kwa pamoja. So naombeni nimtaje mshindi. Kabla sijamtaja, naombeni niwatajie zawadi ya mshindi. Zawadi ya mshindi bana, yeye atarekodiwa, atafanyiwa video na atapewa the highest promotion ya kazi yake. So ana nafasi kubwa sana ya kile kitu anachokifanya kufanya vizuri. Na mshindi wetu, ladies and gentlemen, ni Teddy Vanilla. Makofi kwa Teddy.
Asante sana.
Karibu sana na hongera sana Teddy.
Asante sana.
Ni kitu kizuri sana, lakini mbali na Teddy jamani, najua tuna Maite P, lakini pia tuna Yusta. Naombeni pia niwape hongera. Like I said, hii ni platform kubwa na magic inaweza ikatokea na mkazidi kufanya zaidi. And I can't wait for our song kwa sababu naamini itakuwa noma sana. So hongereni sana. Asanteni.